Nataka kunena kuhusu the narrow gate. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kila kitu kinakuwa na mwanzo na kinakuwa na mwisho. Hallelujah. Wakati tunanena kuhusu gate ama tunanena kuhusu malango, malango ni kitu ambacho kinakuanga kimewekwa katika ukuta ama katika jengo ili kukaweze kuwa na kutoka ama kuingia. Na hii malango inapatia watu the access ama inawapatia the control katika jina la Yesu. Katika anga ya kiroho inapatia mtu the access ama inampatia the transition ama the authority to reach upon a certain place. Kwa hivyo mlango ni kitu cha maana sana. Katika kila ufalme kuna kuanga na mlango. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na hata vile wewe umeumbwa, umeumbwa ukiwa na mlango. Kwa sababu Yesu akasema, ninajenga kanisa. I am going to build my church. And this church, the gates of hell will not prevail. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yesu akasema, ninajenga kanisa na milango ya kuzimu hakuna wakati itakayeishinda. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Therefore it means ile foundation ambayo Yesu alichukua, ile mjengo Yesu alichukua, it does not matter kama inapakana na kwa shetani ama inapakana na mapepo, ni kumaanisha ya kuwa hilo lango ni lenye kusimama imara, na ya kuwa ya yule aliye ndani ya hiyo mjengo hakuna kitu ambacho anahitaji akaweza kufungua ile malango akaenda kutafuta kwa huo shetani. And that is why Jehovah akasema, ninajenga mjengo wangu na milango ya kuzimu hakuna wakati itakayoishinda. Yule aliye ndani ya hiyo milango ni kumaanisha ya kuwa Jehova ataisimamisha, Jehova atakuwa anailinda, na Jehova atakuwa naye katika jina la Yesu Kristo. Kila kitu ambacho anahitaji, neno lake linasema, as long as you are in that house, you are in that building, the King of Glory will supply whatever you need according to his riches in glory. Na anasema ya kuwa hakuna kitu utakayokosa because Jehova ako na uwezo. Hata wakati kunayo njaa, Jehova atapatiana katika jina la Yesu Kristo. Na kama anaweza kutoa maji katika nyika, he shall be able to produce, ama he will be able to give the supply when the water is needed in the name of Jesus Christ. Na anasema wale wako katika hilo jengo hakuna wakati ambapo watatingizika, kwa sababu wao ni kama mti umepandwa kando kando la mito. They shall produce in season and out of season. Hallelujah. Na kwa hivyo katika every kingdom there is a gate. Hallelujah. The book of Luke 13 and verse 24. And he said to them, strive to enter through the narrow gate. For many, I say to you, will seek to enter and will not be able. And he said to them, strive to enter through the narrow gate. For many, I say to you, will seek to enter and not be able. When once the master of the house has risen up and shut the door, and you begin to stand outside and knock at the door, saying, Lord, Lord, open for us. And he will answer to you, I do not know you. Where are you from? Then you begin to say, we ate and drank in your presence, and you taught us in our streets. But he will say, I tell you, I don't know you. Where are you from? Depart from me, all workers of iniquity. There will be weeping and gnashing of the teeth. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yesu alikuwa anafundisha.
Na wakati alikuwa anafundisha akaambia watu ama akaambia wale walikuwa katika ile kongamano ya kuwa jikaze ukaweze kuingia katika lango ambalo ni lidogo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Strive to enter through the narrow gate. Hii this way inamaanisha katika wokovu it is not bread and butter. Kuokoka, it is not bread and butter. It is a difficult and exclusively salvation. Ni wokovu ambao unataka ukawe makini na ukawe unajielewa katika jina la Yesu Kristo. You need to be focused. You need to have dedication. Ukaweza kujitolea, ukaweza ukarutere kutenda mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na ndio Yesu akawa anawaambia strive to enter through the narrow gate, kwa sababu huu mlango ni mlango ambao unaelekeza katika uhai. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa sababu ukiambiwa uingie katika mlango ambao unajifinyilia, ni kumaanisha there is still force that is needed to go through it. Hallelujah. Yaani ukiambiwa ujisukumie ni kumaanisha kunayo nguvu inayohitajika. Wokovu ambaye tumepatiwa ni wokovu ambao unahitaji nguvu, na sio nguvu ya kimwili, ni nguvu ya Roho Mtakatifu, ili ukaweze kuepukana na matendo ambao haifurahishi Mungu, ukaweze kuepukana na ile mambo ambalo ni chukizo katika Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo Yesu akawaambia strive ili mkaweze kuingia katika hilo lango, na akasema hivi, wakati mwenyewe atakayefika katika ile nyumba. Haleluya. Wakati mwenyewe atakayefika, wale ambao watakuwa ndani, ule mlango utafungwa. It does not matter kama ulikuwa mdogo, it does not matter kama ulikuwa akujifinyilia, lakini akifika hiyo mlango itafungwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kumaanisha ya kuwa ile wokovu ambaye tumepatiwa ni wokovu ambaye umejaa sheria. Hallelujah. Yes, there is grace, but the grace have limitations. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani kuna neema, lakini neema ina pahali inafika. Kwa sababu mnaona siku hizi watu wanaambiwa kujeni vile mlivyo, lakini kwa Mungu huwezi enda vile ulivyo. Kwa binadamu utaenda vile ulivyo, kwa mhubiri unaweza enda vile ulivyo, kwa watu unaweza enda vile ulivyo, lakini kwa Jehova you will not go the way you are. You must change and do the will of the Father. Hallelujah. Kwa Ngai ndũgũthiĩ ũguo ũraiga ũhana, no nginya ũgĩe na gũcenjia nĩgetha ũhanane na Ngai, nĩgetha ũkinye itũũra rĩu rĩa theru. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo ni wakati wa kujiamulia wewe mwenyewe. It is not a matter of the multitude, it is not a matter of the names, it is not a matter of the big names, but it's about God and God him alone. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sisi tunaweza kuwa hatuna jina. We may not even be known even to the highway, but I thank God that we are seeking the kingdom of God. We are seeking him in truth and in the spirit. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Because watu siku hizi, they are not seeking God, but they are running for the multitude. They are not seeking God, but they are running for the big names. They are not seeking God, but they are running to be fame. Bwana Yesu Kristo asifiwe. But God is not seeking for fame. God is not seeking for the multitude. God is not seeking for everything, but he is seeking for those people that are seeking him in truth and in the spirit. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na ndivyo wanafunzi wakauliza hivi katika the book of Matthew 7. Tunaenda haraka. Matthew 7. Matthew 7 and verse 21.
Yesu akasema hivi, "Not everyone who says to me, 'Lord, Lord,' shall enter the kingdom of heaven, but whoever does the will of my Father in heaven." Bwana Yesu Kristo asifiwe. Si kila mtu kuita Bwana Bwana is not a matter. Hiyo haisitui Mungu. Kusema Bwana Yesu Kristo asifiwe, hiyo ndimakagia Ngai. Hallelujah. Kusema Yesu ni Bwana, that does not change your status. Hallelujah. Kwenda kanisa does not change your status. Kupokea sakramenti does not change your status. Kuimba nyimbo za tense does not change your status. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kubandikwa jina, that does not change your status. Ndio Yesu akasema si kila mtu. Hallelujah. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Si kila mtu, si kila binadamu anaita ama anasema Mungu, Mungu ataingia katika ufalme wa mbingu, bali ni yule ambaye anatenda mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
We don't know whether we do the will of God. It is your time to check yourself. It is your time to check how you walk. It is your time to check the way you talk. It is your time to check what is in your mind, what you have deposited in your soul, and what is in your spirit. Because if it is not in line with God, you are just wasting your time. Hallelujah. Nĩ mahinda maku ũrate ũkiugaga nĩ ũhonokete, no gũtirĩ ũhonokio wĩ naguo. Because salvation is not about the names. Salvation is not about the membership of a certain church. But salvation is doing the will of God. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Because we are cheated that we come the way we are, but we are not changing. We are cheated that we become members, but we are not changing. We are cheated that we are going to heaven, but I come to tell you this afternoon, if you don't change, there is nothing that you shall receive in the kingdom of God. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Because God is serious with the people that he have called. The word says, many are the called, but the few are the chosen. Hallelujah. Kuitwa katika karamu does not mean wewe ndiye bi harusi. Kuitwa katika karamu does not qualify you to be the master of the ceremony. Lakini kuitwa, umeitwa kwa sababu ni karamu imeitanwa, lakini kuna yule ambaye amechaguliwa na yule ndiye bi harusi. Haleluya. Gũthiĩ ũhiki ti kuga nĩ ũrahika kũrĩ ũrĩa mũcagũre. Nake Kristo akasema, nimeita nyinyi wote katika karamu, lakini kuna yule ambaye nitachagua.
Amen.
Na yule ambaye nitachagua ni yule ambaye anaenda na matendo inayoandamana na ufalme wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wakati wa mchezo na wakati wa kucheza na wokovu umefika mwisho. This is the end times, and the church shall must arise and say the truth and nothing but the truth. Whether the people you like it or they not like it, whether men and women you like it or they don't like it, whether you come to that congregation or they don't come, but the truth must be said and nothing but the truth. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Because God is looking for people that are holy and that are righteous. Hallelujah. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Akasema hivi, not everyone who says to me, Lord, Lord, shall enter the kingdom of heaven. But the Lord says, it is the one who does the will of the Father. Many will say to me in that day, Lord, Lord, have we not prophesied in your name, cast demons in your name, and we have done many things in your name? And then you declare to them, I never know you, depart from me who practice lawlessness. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuhubiri won't qualify anybody to the kingdom of God. Kuprophesy won't qualify anybody to the kingdom of God. Kufanya kazi ya kanisa does not make you a guarantee that you shall go to heaven in the mighty.
Name of Jesus Christ. Kukaa katika kanisa is not qualifying you to go to the kingdom of God. Yaani hiyo ikumaanisha Yesu alikuwa anajua kuna wale watadanganya ya kuwa kwa sababu ni wahubiri wakubwa, kwa sababu ni manabii makubwa, kwa sababu ni watu wanajulikana ya kuwa they qualify, but the word says they do not qualify unless they do the will of the Father. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Gũtuĩka mũtumia wa kanitha gũtirakũhĩtũkithia gũtuĩka mũmemba wa kwa Ngai. Haleluya. Kufanyika mzee wa kanisa, you are just a mzee of the local church, but that one is not a ticket to God. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hallelujah. Therefore, there is a lot of work that we need to do. There is a lot of work that we need to do. We must strive, we must work, we must follow the will of the Father. Hallelujah. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo akasema hiyo siku na hiyo siku iko karibu sana, na hiyo siku iwacha ya kuwa watu watafungiliwa nje. Wengine watasema Bwana Yesu, mimi nilikuwa wa kwaya. Wengine watasema mimi nilikuwa mhubiri. Wengine watasema mimi nilikuwa wa Horesete. Wengine watasema mimi nilitabiri na mambo makubwa ikafanyika. Lakini kama hawafanyi mapenzi ya Mungu, atawaambia ondokeni, mimi siwajui. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hallelujah. It is your time to know, am I right with God? Hallelujah. Nĩ ihinda rĩa gwĩcũrania na kwĩmenya wega kana nĩ wĩtanĩtio na Ngai. Hallelujah. Wokovu unakuwaga mara tatu. Salvation is three times. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Inakuwaga mara tatu. Wacha nipitie hapo kiasi. Kuna wokovu ambaye ukiokoka unasamehewa dhambi. That is the justification level. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani hapo kila mtu anafurahiaga, kila mtu anakaaga pale, kila mtu anasema mimi nimeokoka. Mdomo udimi unakaa ukisema nimeokoka, kwa sababu there is the power of the forgiveness of sin. Lakini Mungu anataka ukaweza kukua, ukaweza kuenenda katika njia zake. Unafika level ya sanctification. Hii ni level ya kuoshwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hii ni level ambaye Mungu anakunyoroza vizuri, Mungu anakusugua vizuri, Mungu anakutengeneza vizuri. This is the level that kuwa mtu unaona ya kuwa huyu mtu amejielewa ya kuwa ameokoka. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hii ni ile level ambaye watu hukula mifupa.
Amen.
Hallelujah. Hii ni level ambaye huyu mtu ana declare by God. He has declared ya kuwa amekuwa mwokovu.
Amen.
Lakini most of the people wako pale, nimesamehewa dhambi, ninaenda safari. Yes, umekata tikiti, lakini ndĩrakinderia thĩinĩ wa ngari ĩyo ya gũthiĩ. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wewe ni kama mtu amekata tikiti, unaenda pale, unakalia kiti dakika moja, lakini umeshang'ang'a unakutoa, unaenda nje.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu umekata kitikiti, lakini hutulii katika hiyo nyumba, hutulii katika hiyo gari, hutulii katika hiyo kanisa, hutulii katika wokovu, hutulii katika neno la Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapo unasafishwa, unatengenezwa ili uraidishe kulingana na mapenzi ya Mungu.
Amen.
Kuna level inaitwa glorification. This is the time ya kuwa Mungu anakudeclare you have no sin.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
That this person, I have walked with him, I have seen his ways, and he have no sin. And that is the type of Job. Aliuliza Shetani, have you seen my faithful servant Job? There were many servants in that time. Kulikuwa watu wengine wakati yule, lakini Jehova yule ambaye alikuwa ametimiza ni Job. Hallelujah.
Amen.
Kulikuwa na watu wengine, lakini Yobu tu Mungu akaona amefika kiwango. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Mungu anataka tufike Kiwango, na hii kiwango ndio the final level. It is a level of almost transition to the glory of God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Nĩ level ĩrĩa ũiguaga Ngai hĩndĩ ĩyo muko baba kwa baba na yeye.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yaani Mungu anakuangalia anaona hakuna kasoro. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.